Watu wengi kwenye maisha hawajui kama ahadi ya Mungu kwao ni kuwa watu wakuu na waliofanikiwa sana hapa duniani. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, bila kujali ni mangapi unapitia muda huu, lakini Mungu ameshatengeneza njia kwa ajili yako. Ahadi ya Mungu juu ya maisha yako ni kukufanya kila wakati uwe ni mtu ambaye unapiga hatua, kila wakati ni mtu ambaye unafanya mambo makubwa, kila wakati ni mtu ambaye hatozidi kuteseka na kuumia kwa mambo ambayo yalishapita. Inawezekana sasa hivi kila unachokiwaza hakileti matokeo, kila unachokifikiria kinakuwa kinaleta majibu yasiyostahili. Watu uliowajua leo wamegeuka ni mbogo kwenye maisha yako, lakini mpango wa Mungu wewe ni kukufanya uwe juu na sio chini. Mpango wa Mungu ni kukufanya wewe ushinde kabla ya kushinda. Mpango wa Mungu ni kuwa na mazingira yako mazuri dhidi ya mambo mabaya yote ambayo yamekuwa ni kizuizi kwenye maisha yako. Bila kujali ni vita ngapi unapitia, lakini Goliati wako leo ameshashindwa. Bila kujali ni maumivu mangapi unapita, lakini leo kwenye tundu la simba umeshatoka. Lazima ifikie hatua uwe kama Daniel kwamba usikubali kufia kwenye tundu la simba. Lazima ifikie hatua kwenye maisha yako usikubali kila wakati kufia kwenye tanuru la moto. Mungu yuko upande wako, mtu wa nne yuko upande wako. Bila kujali ni maumivu mangapi, lakini leo utaandamwa na mambo mazuri hapa duniani. Ulizaliwa kutawala, ulizaliwa kuongoza, ulizaliwa kufanikiwa, ulizaliwa kuwa mtu mkuu. Naona leo nyota yako iking'ara na kufika mbali hapa duniani. Kumbuka Yesu alivyozaliwa, alikuchagua wewe kuwa ni mtu ambaye ni mrithi mkubwa wa kila kitu ambacho angekipanga hapa duniani. Kumbuka injili ya Yesu ilikuwa ni injili ya ukuu, injili ya mafanikio, injili ya kuishi kwa imani bila mashaka wala hofu hapa duniani. Kwa sababu ya uchache wa imani, watu wengi wanateseka, lakini leo wewe hutoteseka, wewe hutoumia. Mungu leo ametamka neno hili kwamba ahadi yake juu ya maisha yako ni kutaka wewe uwe nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Bila kujali ni wangapi wamekupinga, bila kujali ni mateso mangapi yanakukuta, bila kujali ni maumivu mangapi unapitia, bila kujali ni wangapi wanakuchukia, lakini leo Mungu amekupa nyota ya kung'ara, kuwa nyota na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Kumbuka wewe ulizaliwa kutawala. Kumbuka wewe ulizaliwa kuwa kichwa. Kumbuka wewe ulizaliwa kuwa nyota. Nyota ya Yesu Kristo baada ya kung'ara, watu wakamletea uvumba na manemane. Na wewe leo lazima uondoke na kuangaza, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Kumbuka wafalme wa mataifa watakujilia nuru yako, watakuletea uvumba, watakuletea pesa, watakuletea utajiri wa mataifa. Nataka nikwambie leo, maumivu uliopitia leo ni mwisho wake. Mateso ya umaskini uliopitia leo ni mwisho wake. Changamoto ulizopitia za kukosa watoto, za kukosa vyeo, za kukosa kazi, leo ni mwisho wake. Leo amka, uluke, ushangilie, kwa kuwa nuru ya Bwana imekujia na utukufu wake umekuzukia. Roho wa Bwana leo atakutangulia. Acha kuogopa, kwa sababu leo ni siku yako ya kuwa nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Bwana Yesu anakupenda, ndo maana leo ameamua kukupa taarifa hii ili acha kuogopa, anza kuamini kwamba leo historia ya maisha yako imebadilika. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Mungu anakupenda kuliko kitu chochote. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.